Kwa hatua ambayo imefikia, huenda tusione tena penzi la Harmonize pamoja na Kajala. Ukipita kwenye ukurasa wa kwake Harmonize, lakini pia ukurasa wa kwake Kajala, kuna majibishano hivi ambayo ukiangalia vizuri huenda huyu wa kuitwa Kajala anamjibu Harmonize, lakini pia Harmonize anamjibu Kajala. Sasa tuna story ambayo inaendelea kwenye mitandao hivi sasa. Yule aliyekuwa mke wa kwake huyu wa kuitwa Harmonize ni Sara, amekuja kutafuta taraka bwana, yani anazitaka taraka kutoka kwa Harmonize. Sasa kuna story ambayo Harmonize alishare kwenye Insta story akionyesha mahojiano ya kwake yeye pamoja na Kajala, lakini pia ukiachana na mahojiano hayo inaonyesha moja kwa moja hivi sasa Sara kuna vitu anavihitaji kutoka kwa Harmonize. Na mahojiano hayo kidogo yalikuwa na utata, kwani Harmonize alikuwa na chat na Kajala kwenye mambo yao wanaojua wenyewe. Sasa wakati na chat naye akawa anamwambia ya kuwa nao anataka mali wakati umenikuta nikiwa sina hata pa kulala. Huenda Kajala alimkuta Harmonize akiwa hana hata sehemu ya kulala. Sasa kuna ujumbe hapa ambao Harmonize kidogo umeibua utata, ameshare kwenye Insta story yake akiandika ya kuwa usijivunie mwanadamu hata siku moja, hata akikwambia anakupenda vipi. For this life I think you just need God man. Ipo siku atakudisappoint. Yes, leave me alone too. I didn't need anybody. Afu akamalizia maneno ambayo kidogo kuyatamka hapa ni magumu. Sasa ujumbe huu bwana ni ule ambao ameushare Harmonize. Afu akaendelea kwa kuandika tena ujumbe mwingine akisema akinipenda Mungu inatosha. So afu akaika tena maneno ambayo kidogo kuyataja hapa ni magumu. Sasa ukija kwenye ukurasa wa kwake huyu wa kuitwa Kajala akaweka ujumbe pale akisema hivi, leave me alone, yani niache mimi mwenyewe. Sasa huenda penzi la Harmonize na Kajala limeingia mchanga bwana, kwani ukiangalia majibishano haya wawili hawa huenda hawako pamoja tena kwa siku mbili wala hakuna maelewano. Wacha tuendelee kufuatilia na kile ambacho tutakijua zaidi basi tutakujuza kupitia hapa hapa Msasa Online. Cha msingi hakikisha basi umesubscribe ili usipitwe na habari zetu masaa 24. Ulikuwa na mimi KEVOOHARD. Tukutane tena wakati mwingine Msasa kisasa zaidi. Chao.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.